Habari zenu? Bwana asifiwe. Kwa hii dunia, wakati mwingi kwa hii dunia tunasikia tuko chini. Mambo ya dunia yanatufanya tujisikie tuko chini. Je, utajiambia nini ukiwa chini? Si unajua saa zingine ni vizuri kujiongelesha. Wakati mwingine unaongeleshwa na watu, lakini saa zingine ni vizuri kujiongelesha. Je, wakati uko chini wewe utajiambia nini? Leo nataka tusome kutoka kwa kitabu cha Mika. Mika 7:7-10. Mika alikuwa ni nabii, lakini huyu nabii hakuhubiri kule, hakuhubiri mashambani penye alizaliwa. Morashabeth ilikuwa ni kwao, lakini Mungu akamuita kuhubiri Yerusalemu, wakati ambao wanasiasa walikuwa wafisadi, viongozi wa kanisa walikuwa wamechanganyikiwa na wameingia kwa ufisadi, jamii, watu walikuwa wameacha maadili ya jamii. Kama vile juzi mulisikia kuna mtu anaitwa Baltasar Engonga. Muliwahi kumsikia huyo jamaa?
Yeah.
Mnasikia maneno ambayo alifanya na maneno ambayo alifanya na watu 400.
Yeah.
Ni kama wakati huo ndio Mika akaitwa kuhubiri. Na Mika alipoitwa kuhubiri, yeye alijiongelesha wakati yako chini. Na hata maneno ambayo Mika alijiambia, hata sisi nataka tujiambie tukiwa chini. Jambo la kwanza Mika alijiambia, ingawa niko chini, nitaangalia juu na nikumbuke ahadi za Bwana. Mika aliangalia juu na kutazamia ahadi ya Bwana, kwa sababu hata ukiwa chini Mungu hatakuacha. Ukiwa chini tazamia Mungu atakuinua siku moja, utaenda juu. Na hata ukiwa chini, tazama, angalia juu, pale ambapo matumaini yako iko. Wanandi wanasema anyalitulono bunuano toretenyu, na nitainua macho yangu nitazame nayo milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Jambo la pili ni ya kwamba yeye akasema, ingawa niko chini, nitangojea Bwana. God's time is the best. Wakati wa Mungu ni wakati ambao ni mzuri. Wakati wa Mungu ndio best. Wakati Mungu anaamua atakubariki, atakuinua, atakutana na mahitaji yako. Ingawa sasa unaweza kuwa chini, lakini ngojea wakati wa Mungu. Usingojee wakati wa betting, inaweza kula pesa yako yote na mwishowe hata ukose ya kulipa rent. Hata ukingojea mwanasiasa anaweza kukudanganya. Ukingojea rafiki anaweza kukupanga, lakini ngojea wakati wa Mungu na Mungu akupange. Jambo la tatu, jiambie ya kwamba Mungu atanisikia. Siku hizi watu wengi hawasikii maneno ya mwingine, lakini jiambie Mungu atanisikia. Hata kama niko chini, Mungu atanisikia, atajibu maombi, atanipa amani, atanifungulia njia na atakutana na mahitaji yangu. Jambo la nne, wakati niko chini, mimi nitajiambia ya kwamba ingawa nimeanguka, nitaamuka katika jina la Yesu Kristo. Ingawa nimeanguka katika dhambi leo, nitaomba Mungu anisamehe. Ingawa nimeanguka katika kukosa na kupotea, ninaomba Mungu aniinue, na Mungu akiniinua anielekeze pahali ambapo nitaishi maisha ya kumpendeza. Sitabakia chini. Mtoto kabla hajatembea anaanguka mara mingi. Kitu ya maana si kuanguka, kitu ya maana ni ya kwamba anaamuka na kuendelea. Saa zingine wiki jana ulikosa kanisani ukaanguka. Saa zingine ukapotea ukajikuta pahali ambapo haukutakikana kukua, na hata watu wakakuchekelea. Jiambie roho yangu, adui usinichekelee nikiwa chini, nitaamuka katika jina la Yesu Kristo na sitarudi tena penye nilikuwa. Mimi napenda jeshi la wokovu, naimbaga jeshi la Bwana haliangalii nyuma, uangalia nyuma nini? Pale ambapo umeangukia sio milele utakaa hapo. Inuka, tembea na songa mbele.
Jambo la mwisho, wakati niko chini, nitajiambia nione vile Mungu atabadilisha mambo. Mungu atabadilisha hali yangu, atabadilisha jamii yangu, atabadilisha watoto wangu, na hata atabadilisha mpaka nione maadui wangu wakianguka na mipango yao mibaya, na Mungu atanipa ushindi. Mungu wa amani awabariki. Asanteni kwa kunipa nafasi, na hata asante kwa kusimamisha kazi yenu. Naomba Mungu awabariki, apanue mipaka yenu. Kila gari ambayo inatengenezwa na nyinyi na kampuni hii, Mungu aipanue na kuikuza. Na tuombe. Baba mwema, Mungu mwema na Mungu mwaminifu, sikia maombi yetu. Bariki kampuni hii na hata gari ambayo inatengenezwa katika kazi ambazo zitaenda kufanya, ilete mapato na ufanisi. Bariki mafundi hao wote na wasimamizi na wakurugenzi wa kampuni hii, panua mipaka yao na kutana na mahitaji yao. Baba mwema, siku ya leo twajiweka mikononi mwako, ikiwa wanapofunga kazi, baraka na amani yako ibakie juu yao na iandamane pamoja na kila mmoja wao, na uwabariki na vyote ambavyo wanafanya hapa na shughuli zote ambazo zinaendelea hapa, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.